And they cause havoc and they rob people.
Vikao vya seneti mashinani bado vinaendelea katika kaunti ya Busia na wananchi wameelezea kukerwa na hatua ya kukwama kwa baadhi ya miradi ikiwa ni pamoja na kukarabatiwa kwa kivutio cha kihistoria cha Kakapel. Wanasema serikali ya kaunti imepuuza mradi mkuu wa kujenga upya na kuboresha kivutio hicho, zoezi hilo likichukua zaidi ya miaka 15 licha ya mamilioni ya fedha za umma kutumika. Grace Ng'ang'a na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia.
2023, there is a 15 million. Out of the 15 million, the first contractor that received the 14 million, the contract was terminated. Then the one that now came in is the one that we took over with. From that time to date, that contractor has received 6.9. Now, the contractor is asking for another payment for him to continue. But when he took over, this place had only pillars. Then he has, from 2022 to date, he has done up to what we are seeing. So I know that what the Wananchi are asking for, which I am the one who promised that we shall fast track it so that it should be completed. So
Katika rekodi za bunge mko na rekodi zote za huyo contractor na ofisi yenu inaweza fuatilia ione kana kwamba ile kazi alifanya ilistahili kulipwa ile 14 million. Ni kweli?
I think those records are there, and even in the assembly, the records must be there.
They are there. Kwa hivyo mtafuatilia kwa kinagaubaga muweze kuona kwamba ile 14 ilitumika. Ni muda gani inahitajika kumaliza hii building?
Muda ambao unahitajika, I think, where's the public works person? No, no, because, yeah, I have to be very right. It is the public works person to tell us. Mtu wa kuja. Is here. Is here. Haya.
Okay, this contract that is ongoing was supposed to be done on 24 weeks.
1, 2 years.
24 months.
24 months.
24 weeks.
Weeks.
Yes, 24 weeks. So he has done up to here. He has been raised two certificates, whereby one has been honored, but another one I think it's still pending.
Those are 6 months.
Yeah, so Chairman, I was asking for him because we are a user department and he is the supervisor.
So swali ni rahisi.
Yes.
Katika ile balance imebakia hiyo kwa huyo contractor bwana Public Works. Inatosha yeye kumaliza ile kazi na 24 weeks ni miezi 6 peke yake. Miezi 6 ishapita. Kwa hivyo wewe unalaumu county kana kwamba hawajampatia pesa waweze kumalizia kazi, si ndio? Umerudisha lawama kwao. Nyinyi mnapeana pesa lini ili aweze kumaliza kazi?
Hiyo pesa inaporwa tu na wale viongozi ambao wako kwa kaunti. So tunataka haki itendeke kabla mjaleta zile kwanza, hii kwanza fanye nini, iwe imemalizika, because tuliwahi ahidiwa na one of the leaders in the county ya kwamba 2023 ya kwamba kama haijakwisha tuwalinge mawe, lakini hatuna haja ya kulinga mtu mawe.
Yes.
So ndio tunafurahia nyinyi leo kwa kukuja hapa. That project imemaliza 15 years. Na nauliza swali, pesa itoke kwa serikali?